Kwenye interview ambayo Babu Tale ameifanya akiwa na Founder TZ ndani ya Wasafi Media, Amigel aliweza kumuuliza swali Babu Tale kwamba waliwahi kusema yeye na Diamondplatnumz kwamba kuna wasanii wawili wanakuja kutambulishwa Wasafi, na huyo mmoja tayari bado tu kutambulishwa, lakini kila kitu saini zimeshakaa sawa, lakini huyo msanii mwingine bado mpaka sasa haijajulikana. Sasa Babu Tale akaulizwa swali kwamba je, kuna uwezekano wa Founder TZ kusainiwa WCB? Babu Tale alikuja na majibu yafuatayo. Babu Tale akasema kwamba Founder ana vigezo vyote vya kusainiwa Wasafi kwa sababu anaweza kuandika na kutumia baadhi ya vyombo vya muziki. Lakini pia akasema kwamba kwenye nidhamu Founder bado hajamfahamu vizuri kwa sababu wao pia wanaangalia vitu vingi sana ili uweze kusainiwa Wasafi. Wanaangalia kwamba msanii anajua kuandika, msanii anajua kutumia vyombo vya muziki, msanii anakuwa na nidhamu, msanii anakuwa na muonekano mzuri, yani ikimaanisha kwamba swaga, mavazi, muonekano na kila kitu. Sasa Babu Tale akasema kwamba Founder anaweza kupata nafasi Wasafi kwa sababu yeye kipindi chote ambacho atakuwa Wasafi watakuwa wakimwangalia mienendo yake ya kimaisha. Kama atafaa kusainiwa Wasafi, basi siku moja watu wategemee kusainiwa Wasafi kwa Founder TZ. Sasa hii imewekwa kama vile ni fumbo kwa upande fulani kwamba inaonekana kwamba Founder amewekwa pale kama kivuli, lakini ni msanii ambaye huenda tukaja kumuona baadaye kwenye lebo ya WCB. Watu wengi wangetamani kumuona Founder TZ akiwa katika lebo ya WCB kutokana na kipaji chake na uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kuandika mashairi mbalimbali. Sasa hii ni zawadi ya kipekee sana kwa watu wengi ambao wanatamani kumuona Founder akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watasainiwa WCB. Lakini vile vile taratibu za msanii kuweza kusainiwa WCB ni awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, na Founder TZ ana miaka 14. Hivyo wataendelea kuangalia ni kwa namna gani Founder TZ atakuwa na umri wa kiasi gani ili kuweza kusainiwa. Lakini kama hatofika umri wa miaka 18, basi itabidi waongee na mzazi wake mapema ili kuweza kuona kwamba mzazi atakubali kusainiwa kwa mwanae WCB ama la. Endelea kuwa na sisi, kulike video zetu, comment pamoja na kushare.